Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi chetu cha An-Nidaatu Minas Sunna. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa kukutanisha tena katika kipindi chetu hiki. Ni wasaa wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, kwa sababu wengi sana ambao walikuwa wakitarajia kupata afya kama hii tuliyokuwa nayo sisi hawakujaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kwa sababu ni kwa mapenzi yake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni fursa ambayo mwanadamu unatakiwa ufaidike nayo na unufaike nayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kukuuliza, kwa sababu Allah anasema thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha mtaulizwa siku ya kiyama juu ya neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha. Kwa hiyo neema ya television ya Kiislamu ambayo inayokuletea vipindi mbalimbali vya dini, masala mbalimbali ya Uislamu, ni neema hiyo ndugu yangu katika imani unatakiwa usipoteze, kwa sababu neema hii imekuja bimuqabil television zingine ambazo zinazoonyesha vitu ambavyo kwa kweli vinamuudhi Mwenyezi Mungu, vinamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni wasaa wetu sisi kumshukuru Allah kwa kutuneemesha na neema hii, na tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aimarishe, aidumishe, aikinge pamoja na vijicho vya mahasidi na watu ambao sio wazuri. Ewe ndugu yangu katika imani, afya yako uliyokuwa nayo ni muhimu sana kwako wewe, ni muhimu sana tena sana ndugu yangu, kwa sababu wengi wanatafuta afya kama hiyo lakini hawajajaliwa kuipata. Neema ya afya na neema ya muda wa kuweza kufuatilia vipindi hivi, ama neema ya muda wa kuweza kukaa ukajipangia mambo yako yakaenda kama unavyotaka wewe kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, fadhakara ba'da dhalika as-sihhatu wal faragh. Neema mbili ambazo zinaonewa wivu na watu wengi sana. Akataja neema ya kwanza akasema as-sihhatu ni mwanadamu kuwa na afya nzuri, wal faragh na kuwa na muda wa kuweza kupanga mambo yako yakaenda vile unavyotaka. Ewe ndugu yangu katika imani, neema hizo mbili kwa kukukumbusha, kwa sababu mwanadamu ni mwingi wa kughafilika. Kuna watu ambao wako hospitalini, kuna watu ambao wako jela wamefungwa, kuna watu mbalimbali ambao wana matatizo yao, yani hawawezi kutumia muda kama wanavyotaka wao. Ina maana ule muda umelimitiwa, umefungwa. Kwa hiyo matumizi yake, yani wewe wao hawawezi kuutumia ule muda vile wanavyotaka. Na vile vile mgonjwa yeye hajafungwa na yoyote isipokuwa yeye kafungwa na maradhi. Sasa afya yake mwenyewe kila kiangalia haiko vizuri kwa kweli. Kwa hiyo ndio maana ukaona kwamba anatamani laiti kama angelikuwa yani ni mzima wa afya na akafanya mambo mengi ya kheri. Na hayo mara nyingi huwa yanakuja kwa watu tofauti tofauti, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni'matani, neema mbili, maghbunun, zinahusudiwa kathiru minan nas, na watu wengi. Akasema as-sihhatu wal faragh, ukiwa na muda, afya nzuri, umeona hauna maradhi, umeona siha yako salama kabisa, basi wewe uko katika wale watu ambao wanaohusudiwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na vijicho, kwa sababu vijicho ni haki. Ewe ndugu yangu katika imani, Sasa kufuatia hadithi hii niliyokuambia, niliyokuzungumzia, niliyokusomea ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, napenda tu pia nikuhusie tena kwamba fursa ya kufuatilia vipindi vya dini na masala ya dini isiishie hapo. Natakiwa uwe na juhudi. Hizi ni mukaddimati tu, ni mambo ambayo ni mukhtasarat, lakini Pia unatakiwa uongeze juhudi zaidi, uwaone mashekhe, ukae nao, uzungumze nao, usikilize mawaidha, usikilize harakati za ilmu, uisome Qur'ani zaidi. Hayo yote ni katika mambo ambayo yanakufaa wewe katika akhira yako. Ewe ndugu yangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha An-Nidaatu minas Sunna, tukiwa tumemaliza hadithi na masala mazima ya kupiga mswaki yaliyokuja katika hadithi yetu iliyopita. Sasa hivi ndugu zangu, na leo hii tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe kuanza hadithi nyingine ambayo ni hadithi pia muhimu sana na ni miongoni mwa mambo ambayo watu wengi sana wameyasahau na kuyaacha na kuyapuuzia na kuyaona kuwa hayana faida. Lakini mimi kukuchagulia baadhi ya hizi hadithi ambazo ni kama vile ni maturuka, zimeachwa, lengo kubwa ni kukumbusha kuwa unaweza ukaghafilika kuto kujua kitu ambacho kina manufaa na wewe makubwa, lakini kumpata mtu ambaye anayekukumbusha kwa kweli ni fursa ya kwanza kumwombea dua yule ambaye aliyekukumbusha, na pili ya kumwomba Mwenyezi Mungu sana kwamba hakukufisha ila baada ya kumleta mtu ambaye atafanya kazi ya kukumbusha. Ewe ndugu yangu katika imani, Umar radhiallahu ta'ala anhu anasema la khairan fi qaumin laisu binnasihin wala khairan fi qaumin la yuhibbuna an-nasihin. Umar ibn al-Khattab katika maneno aliyoyazungumza alisema kwamba hamna kheri kuishi katika watu ambao hawakumbushani mambo ya kheri, na pia akasema kwamba hamna kheri kuishi katika watu ambao kabisa kabisa hawamtaki yule mtu ambaye mwenye kuja kuwakumbusha mambo yaliyokuwa ya kheri. Tukiangalia haya maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa anakusudia nini kuzungumza maneno hayo? Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akikusudia kwamba utakapomuona mtu anakuja kukunasihi, kukukumbusha masala yanayohusiana na dini yako, basi tambua ya kwamba mtu huyo ana kheri kubwa sana na wewe. Unatakiwa umpende, unatakiwa umsikilize, unatakiwa utoe nafasi yako yote uliyokuwa nayo ili kuweza kunufaika na yeye. Kinyume chake ni kwamba ikiwa kama hautaweza, hautakuwa na moyo wa kumsikiliza, ukawa na moyo wa kumkimbia, ukawa na moyo wa kumchukia, basi hamna kheri kuishi katika watu kama hao. Bimaana unapomuona mtu, unapoona watu hawanasihiani mambo ya kheri, hawakumbushani mambo ya kheri, basi hamna kheri yoyote kuishi na hao watu wa namna hiyo. Sasa ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa kutuneemesha neema hii ya kuijua haki na kuwa na muhimu na moyo wa kuweza kuitangaza haki kwa njia zozote ambazo zitakazokuwa ni rahisi na ni nyepesi kukufikia wewe ndugu yangu katika imani. Sasa fursa hii ni yako, usiipoteze ndugu yangu, ukaja ukaulizwa na Allah ukashindwa ukawa hauna majibu ya kumjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu katika imani, kitu kingine kumbuka ya kwamba kukumbushana ni nyadhifa za mitume. Yaani unapokuwa umechukua kazi ya kuweza kumkumbusha mwenzako, basi hiyo yani unakuwa umechukua wadhifa wa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na manabii wa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ndio vipenzi vya watu katika dunia. Yaani ukitafuta watu ambao waliopendwa na Mwenyezi Mungu sana, utakuta kwanza manabii ni wa kwanza, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyewaangalia, baada ya kuwaangalia akawateua, baada ya kuwateua akawapa majukumu na utekelezaji, baada ya kuwa amejua uaminifu waliokuwa nao. Wanachuoni wanasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitizama katika watu katika waja wake, fawajada qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akaukuta moyo wa Muhammad khaira qulubil ibad, ndio moyo bora kuliko watu wengine, fakhtarahu lirisalatihi. Mtume Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala akawa amemchagua mtume ili aweze kukabidhiwa majukumu ya kuja kueneza Uislamu. Thumma ikhtara ba'dahu, kisha Mwenyezi Mungu akachagua baada ya kupata moyo wa mtume alayhi salatu wassalam quluba ashabihi, nyoyo za masahaba zake, fakhtarahum, akawachagua Lidifaa anhu, ili waweze kumtetea mtume, ili waweze kumuhami mtume, ili waweze kukaa na mtume kwa ajili ya kumdefense, ya kumlinda na kuhakikisha wanasaidiana na mtume alayhi salatu wassalam katika kuieneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu katika imani, sasa hawa manabii walikuja wana wadhifa mkubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapenda sana, akawafungulia milango mbalimbali ya kabul. Na ndio maana unakuta Nabiiullah Nuh alayhi salam alivyotaka kuangamiza watu wake, alinyanyua mikono yake tu akasema, rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Nabiiullah Nuh alayhi salam wakati alipotaka kuangamiza watu wake alinyanyua mikono tu juu akamwambia, rabbi, ewe Mola wangu, la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayara, usimwache kafiri yoyote akiwa anatembea juu ya ardhi kwa miguu yake, wote waangamize, wateketeze wote. Akasema innaka, hakika wewe, intadharhum, ikiwa utawaacha, yudillu ibadaka, watawapoteza watu wako, wala yalidu illa fajiran kafara, na wala hawataweza kuzaa isipokuwa yule kile kizazi kitakachokuja pia watakuwa ni makafiri, watakuja kwa lengo la kuja kuwapoteza watu. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala akaiamrisha mbingu ikateremsha maji, akaiamrisha ardhi ikapandisha maji juu, alafu wote wakaangamia na akiwemo mtoto wake. Sasa ukiangalia hapa unakuta kwamba ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapenda mitume wake. Pindi wanaponyanyua mikono tu mara moja wanakubaliwa dua zao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukimwangalia mtume wetu Muhammad wakati alipokwenda Taif, akatupiwa mawe, akatoka damu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu hawakumnusuru, wale watu wa Taif hawakumnusuru. Baada ya hapo akaja malaika Jibril alayhi salam, anamwambia, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, chagua kile unachokitaka wewe. Ukitaka niwaangamize milima hii yote niikusanye, sawa. Mwenyezi Mungu amekupa option, Mwenyezi Mungu amekupa fursa, useme kile unachotaka wewe. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa rehema yake, kwa huruma yake, ndugu zangu, mtume alitupenda sana. Akamwambia Jibril waache, kwa sababu Mwenyezi Mungu huenda akatoa katika kizazi chao watu ambao watakuja kuipenda dini. Na wallah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa ni sahihi. Ukienda kutembelea mji wa Taif ndio utajua kwamba ni jinsi gani wale watu walivyokuwa ni wenye kuipenda dini yao na namna gani walivyokuwa na umuhimu na bidii ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kazi ya kufikisha ni moja katika wadhifa wa Mitume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujitahidi kuwapenda wale ambao waliozoa mirathi ya Mitume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innal anbiyaa, hakika mitume, lam yuwarithu dinaran wala dirham, hawakurithiwa pesa, bal wurithu ilman, isipokuwa kitu walichorithiwa walirithiwa elimu. Faman akhadhahu, mwenye kuichukua hiyo ilmu, akhadha bihadhin wafir, atakuwa amechukua fungu kabisa lililokamilika. Kwa hiyo ndugu yangu, au kama qala alayhi salatu wassalam, au kama alivyosema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ewe ndugu yangu katika iman, na kukumbusha kwamba swala la kufikisha ni majukumu yangu mimi na wewe na Waislamu wote. Tukumbushane, kwa sababu swala la kukumbusha ndio lililotufanya sisi umati Muhammad tuwe ni umma bora. Mungu anasema kuntum khaira umma khurijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Mwenyezi Mungu anasema mmekuwa ni umma bora kwa sababu mmetokana na watu. Kwanza mnaamrishana mema, pili mnakatazana mabaya, kisha mnamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wadhifa wa kufikisha da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni majukumu pia ya mimi na wewe na mtu mwingine, pindi unapokuwa umekipata kitu ambacho unaweza ukamfikishia mwenzako. Mtume anasema balighu anni walau aya, fikisheni kwangu mimi hata kama ni aya moja. Ukiisoma ukaifahamu, basi ni wajibu kwako wewe uifikishe kwa wale ambao wanaotakiwa kufikishiwa. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, Wakati tunasimama, wakati tunafanya kazi kama hizi, tunatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie aweze kutufungulia milango ya riziki, aweze kutufungulia milango ya ilmu, na pia iwe ni sababu ya sisi kwenda kuingia katika pepo pamoja na familia zetu. Ewe Mwenyezi Mungu, pokea dua zetu. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utufanyie wepesi na hawa watu ambao wanapoteza wakati wao, wanatoa mali zao, wanatoa muda wao, walikuwa na haki ya kukaa na familia zao, lakini wanakaa kwa ajili ya kuupeleka mbele Uislamu kwa kutumia vyombo vya kisasa, kwa sababu ulimwengu umekwenda. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba wasamee madhambi yao. Ewe Mwenyezi Mungu, nakuomba TV yetu iendelee kuwa na uimara na iendelee kuwa na tatawuru tofauti tofauti kama inavyotoa mchango mkubwa katika kuupeleka mbele Uislamu. Ndugu yangu katika imani, tukiwa tunaendelea katika kipindi chetu cha An-Nidaatu Minas Sunna, ilikuwa ni ukumbusho mfupi ambao nilikuwa nikikukumbusha ili usighafilike moja kwa moja, ukumbuke, usisahau, kwa sababu ukisahau matatizo yanayopatikana ni makubwa. Na sasa hivi wadhifa wa da'wa, watu wamekuwa wakiwadharau maustadhi, wakiwaona kwamba hawana lolote, hawana chochote. Lakini ni kweli kwamba maustadhi wanafanya juhudi kubwa, mashehe wanafanya juhudi kubwa. Lengo sio mali zao ambazo, sio mali ambazo mtu pengine anafikiria, lakini lengo ni wewe upate ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ufahamu kwamba Uislamu unakutaka wewe uwe vipi, ufahamu ya kwamba Mtume s.a.w alikuja hapa kwa ajili gani. Sasa tuwe pamoja pia katika hadithi mpya kabisa ambayo inayokuja kwa ajili ya kuendelea na mada yetu ya An-Nidaatu Minas Sunna, wito ambao uliokuja katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukituhamasisha tufanye mambo kem kem kabisa, hasa mambo ambayo yanayohusu jamii yetu ya Kiislamu na maisha yetu ya kila siku. Ndugu yangu katika imani, hadithi ambayo nayokusomea sasa hivi ni hadithi ambayo inayoonyesha ubora wa kumtembelea mgonjwa pamoja na ubora wa kumtembelea ndugu yako katika imani. Kwa nini nimeleta hadithi hii kukusomea wewe na kujaribu kuwa pamoja, kuwa na wewe katika kujaribu kufafanua kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametujalia? Kwa sababu hizi ni katika sunan almatruka, ni katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zilizoachwa kabisa, watu yani hawazitilii umuhimu kabisa. Yani mtu kwenda kumwangalia mgonjwa, yani imekuwa sasa ni kwa yule mtu ambaye mwenye mgonjwa wake. Bimaana wewe hutaweza kwenda kumwangalia mgonjwa mpaka yule ndugu yako wa karibu atakapougua, alafu baada ya kuugua apelekwe hospitalini, baada ya kupelekwa hospitalini sasa ndio uone kwenda kumtembelea. Kwa hiyo watu wengine ambao sio ndugu zako hauna haja nao ya kwenda kuwaona, hauna haja nao ya kwenda kuwatembelea, hauna haja nao ya kwenda kuwaombea dua, hauna haja nao ya kuwasaidia msaada wa aina yoyote, kwa sababu wale sio ndugu zako. Sasa katika hadithi hii ndugu zangu, tutajaribu kuweka wazi kwa sababu ni pepo ambazo ziko lakini tumezisahau, tumezifanya hazina umuhimu katika kuzitafuta. Lakini wallahi ndugu yangu katika imani, ukiangalia hali halisi ya jamii yetu ya Kiislamu, tumekuwa hatupendani kabisa, hata kutembeleana pia hatutembeleani. Mtu anaishi lengo kubwa, anasema yani yeye hamu yake kubwa, my family, my wife, my family, basi yeye yani juhudi zake zote za kila siku anaimba ni wimbo wa familia yake tu, familia yangu, mke wangu, watoto wangu, familia yangu, mke wangu, watoto wangu. Lakini hawezi kuangalia kwamba jirani yangu maskini, mgonjwa ama vipi, hawezi kufikiria swala hilo kabisa. Ndio maana unaona nyumba zinajengwa, zinawekwa mageti, hamna kuombana chumvi, hamna kusalimiana. Basi wakuta mwenyewe mtu yule katoka kule anampiga hai hai, basi hata salamu aleikum pia hakuna. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, dunia imetutawala sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam swala hili alilizungumza katika hadithi pale aliposema, laisa alfaqru akhsha alaikum, jamani mimi umaskini wala siogopi kwenu nyinyi. Umaskini si hofu, umaskini kabisa. Lakini ninachokiogopa kikubwa ni dunia kuwafungukia, kuwa wazi katika mitandao ya teknolojia, mambo ya internet, mambo ya digital, mambo na mambo mengine. Asema ninachokiogopa kwenu nyinyi ni dunia kuwafungukia, kuwa wazi kwenu nyinyi.
Alafu mkafanya juhudi kuitafuta hiyo dunia kama walivyofanya juhudi wale waliopita, na ikawaangamiza dunia hiyo kama ilivyowaangamiza wale waliopita. Hilo tu ndio peke yake ambalo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akilihofia kwa umma wake. Na ukiangalia kwamba tayari limeshafika, watu tena hawako, yani watu tena hawajali dini yao. Mtu anaiuza dini yake kwa pesa kidogo tu, maskini ya Mungu. Mtu anaenda na mchoma ndugu yake Muislamu pengine kwenye serikalini au katika sehemu vitengo mbalimbali, angalau ile nafasi yake aikose aipate yeye. Sasa ukiangalia tatizo ni nini? Tatizo ni dunia tu. Lakini mmesahau kwamba Mtume alayhi salatu wassalam anasema ad-dunya, dunia sijnun lilmu'minina, ni jela, ni lock up, ni jela, ni kifungo cha Waislamu. Waljannatu lilkafirina, na ni pepo kwa makafiri. Ndugu zangu, sasa sisi Waislamu hatuna katika dunia isipokuwa yale ambayo yaliyokuwa ni mema yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya matendo mema, kuneemeka kweli, kwa sababu Mtume anasema wala tansa nasibaka minad dunya, na usisahau nasibu yako katika dunia. Wanachuoni wanasema nasibu yako katika dunia ni ile ambayo imewekwa katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na sio vitu vingine. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ad-dunya mazra'atun lil-akhirah, dunia ni shamba la akhera. Ukiwa haukupanda hapa huwezi kuvuna akhera hata siku moja. Ewe ndugu yangu katika imani, tujitahidi, tujitahadhari sana na hii dunia. Kuna mambo mengi ambayo yanatupita kwa kutokuyajua. Kuna mambo mengi sana ambayo tumeyasahau kwa kusahaulishwa na kushughulika na dunia sana. Lakini pia ni neema kubwa kupatikana vyombo vya habari kama hivi na kuweza kukufikia popote ulipo ndani ya chumba chako na kuweza kupata muhadhara wako safi na kupata ukumbusho nini ufanye ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ya akhera. Kwa kweli ni fursa kubwa kwako wewe ndugu yangu, ni gold chance, ni fursa dhahabia, usiipoteze. Jitahidi kuitumia, kuifanyia kazi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kukuingiza peponi kwa juhudi yako hiyo ya kusikiliza. Hadithi ya kumtembelea mgonjwa, ndugu yangu katika iman, ndio hadithi mpya kabisa ambayo tutakayoichukua, tutaifafanua kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Lakini kabla tujaingia, pia nikumbushe kwamba maradhi ni mtihani katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa afya nzuri yule anayemtaka, na anampa maradhi, anampa mtihani wa kuugua yule anayemtaka. Na inaweza kuwa kuugua kwako basi ni moja katika sababu ambazo zinazokufanya wewe uweze kusamehewa madhambi yako, lakini kwa sharti pindi utakapofanya subira kwa yale maradhi. Na kuna watu wengine wengi sana ambao anapokuwa anaugua basi yeye na ukafiri ni jirani, yani yuko tayari sana kukufuru, anaanza anaongea maneno mbalimbali, yani Mungu ameniona mimi tu, Mungu hawaoni wengine, mitihani ananiteremshia mimi, yani mimi sijui niko hivi. Anazungumza maneno mengi yote ya kufuru kwa sababu ya kuugua tu. Lakini Mtume katika hadithi zingine anasema mwenye kuletewa mtihani wa maradhi akafanya subra, baada ya kufanya subra akaridhika na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kampa mtihani huo, basi hawezi kupona isipokuwa yanakuwa yale maradhi ni sababu ya kufutiwa kwake madhambi yake. Kwa hiyo watukufu wa Islam, swala la kuwatembelea wagonjwa ni swala la muhimu sana na ni moja katika sababu zitakazomfanya mtu aingie peponi. Kwa hiyo ni jukumu la watu wote kwenda kuwatembelea wagonjwa. Sawa sawa mgonjwa ni ndugu yako, na sawa sawa sio ndugu yako katika ukoo au katika familia, bora ni ndugu yako katika imani. Na pia waweza kumtembelea mtu ambaye sio Muislamu, kama tutakavyokuja kuona katika hadithi zingine zitakazokuja. Ukamtembelea ndugu yako ambaye sio Muislamu kwa malengo fulani ambayo tutakuja kuyataja katika hadithi yetu pindi tutakapoanza kuisherehesha hadithi hii. Sasa kitu kikubwa ninachokuambia kwamba jukumu la kuwatembelea wagonjwa sio jukumu kwamba la mtu maalumu, ni jukumu la watu wote. Sio kwamba wewe vile vile ndio unayeuguliwa basi ndio mwenye haki peke yako ya kwenda kuwatembelea wagonjwa. La hasha.
Swala lingine ambalo litakalokusanya hadithi yetu ni swala la kumtembelea ndugu yako katika imani. Na hili pia limepotea, halipo tena sasa hivi. Mtu unaweza kukaa na pia usijue ndugu yako ana matatizo gani, usijue jirani yako ana shida gani, wala usijue jirani yako ana furaha gani, wala usijue jirani yako ana kitu gani ambacho kinachomsibu ambacho sio kizuri. Dunia ndugu zangu inatuweka bize. Mtu anaondoka kuanzia asubuhi saa 12 anarudi tena jioni saa 2 au masaa 3. Haya, huo wakati wa kwenda kwa jirani yake utakuwa wapi? Lakini kuna nyakati za weekend, nyakati za mapumziko, mtu anakubali kwenda kumaliza mapumziko yake, kwenda kwenye mabichi huko yenye mchanganyiko ya wanaume na wanawake wakiwa uchi, anaipeleka familia yake, anaivua nguo, anaidhalilisha, eti anakwenda kwenye weekend. Lakini hatusemi bilmuqabil kwamba kwenda beach ni haramu, la, lakini kama kutakuwa kuna mafasid, kuna maovu, watu wako uchi, watu hawamheshimu Mwenyezi Mungu, watu hawaziheshimu familia zao, hawaziheshimu nafsi zao, basi wakati huo itakuwa ni haramu kwenda kule. Na kama kutakuwa kuna nafasi zimeandaliwa kwa ajili ya awail, watu wenye familia zao, unakwenda sehemu ambazo kwa kweli zina stara nzuri, hamna maovu, hamna chochote, ni kwenda kuangalia tu, kwenda kupata upepo mzuri, upepo, hewa na vitu vingine, kwenda kuiburudisha familia yako. Hilo sio tatizo, hilo sio makosa. Lakini pia tunazungumza kwamba swala la kuwatembelea ndugu majirani limekufa katika zama zetu za sasa. Sasa ni wakati wetu, sasa ni fursa yetu hii ambayo tuliokuwa nayo ya kuweza kukumbusha, ya kuweza kukukumbusha wewe kwamba sunna hiyo ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaifundisha, kaielimisha. Tena miongoni mwa ubora wake kwa yule mwenye kufanya hivyo ni moja katika sababu za kuingia peponi. Na sisi tunapokuwa tukisimama sehemu kama hizi, tunaongea na wewe, tunataka uwe ni mtu wa peponi. Tunataka uwe ni mtu wa peponi, uingie katika pepo, ukaneemeka na neema za peponi, so uingie motoni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tunakuomba tuwe pamoja katika kipindi chetu hiki kinachokuja, katika halaka yetu ya kuzizungumza hizi hadithi na kuzifafanua zaidi na kutaja baadhi ya mambo mbalimbali yaliyomo katika mambo ya faida. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uwezo wa kuweza kuyatekeleza yale yaliyokuwa mema. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika maisha yetu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe tukiwa ni Waislamu na atuingize katika pepo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.